Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Jamii ya TASUBA, familia yetu, tuna masikitiko makubwa sana kwa kuondokewa na kijana Fredi, kwa sababu kwetu Fredi sasa alikuwa ndio tunajivunia kwenye hii tasnia ya movie na Sadamu Mnawanda. Kwa kweli tuna masikitiko makubwa, lakini tunashukuru kwamba kwa muda mchache Fredi aliyokuwa ameishi hapa duniani ameweza kupata sifa hizi zote na kufanya kazi kwa bidii. Fredi alikuwa ni mwanafunzi wangu, mara ya mwisho mimi nimemfundisha kozi ya directing. Sasa hapa akina Mtitu alikuwa anatoa kisa cha Fredi, naomba na mimi nitoe kisa cha Fredi ambacho pengine hata wazazi kitawaacha masikio wazi. Karibu na mtihani, ilikuwa ni siku ya Jumamosi, mtihani inaanza Jumatatu. Fredi akanifuata, nilikuwa ofisi ya taaluma, amekuja na fomu ya ruhusa. Kawaida TASUBA ukiondoka unajaza fomu na fomu inajazwa na kiongozi wa serikali ya wanachuo, alafu inakuja ofisi ya taaluma. Na kwa kuwa ulikuwa wakati wa mitihani, ni lazima afikishe ofisi ya taaluma ili tumruhusu kuondoka. Alipofika anaambia, mama, naomba ruhusa ya kuondoka. Lakini nikamwambia, Fred, unaondoka wakati wa mitihani? Akaambia, kuna changamoto gani? Ni ada? Kama ni ada, kwa nini usimwambie mzazi ampigie mkuu wa chuo? Akasema tu, changamoto ya kifamilia. Nikasema si sign form. Si sign form kukuacha wewe uondoke kwa changamoto ya kifamilia, halafu mtihani usifanye. Najua utakuja kufanya mtihani wa special exam, lakini wewe ni main character kwenye mtihani wangu, atafanya nani? Akaanza kulia Fred. Akaanza drama, akalia. Akalia sana. Kama mama nikaanza kuingiwa na uchungu. Nikamwambia, Fred, kwani kuna nini, mbona unalia? Akaambia, mama, kuna janga kubwa linataka kutokea kwenye familia yetu. Janga gani hilo? Sijawahi kumwambia mtu yote hii siri naitoa leo hapa. Tunajua sisi wawili tuliokuwa kwenye ile ofisi ya taaluma. Janga gani hilo? Naomba nikuulize baba, Fred ni mtoto wa ngapi? Wa pili. Akasema, mimi ni mtoto miongoni mwa watoto wakubwa katika familia. Sasa nimepigiwa kutoka nyumbani. Yaani jioni ya leo baba na mama wanaachana. Sasa naenda kuokoa ndoa ya mama yangu na baba yangu. Nikamwambia Fred, kama imefika huku mwanangu, leta karatasi ni saini. Nataka babako na mamako wabakie. Nikasaini karatasi. Fred akaondoka. Lakini akasema vyovyote vitakavyokuwa, naweza nikashindwa kufanya mtihani mwingine, lakini wa kwako mama, kwa kuwa mimi ni main character nitakuwepo. Siku ya pili niwaambie nilichokiona. Niko kwenye TV namuona Fred na wazazi wake wanamuingiza TMT kwenye kambi. Sasa yule mwalimu niliyokuwa naye ofisini akanipigia akasema, Mwalimu Krista, umemwona Fred? Nikamwambia nimemuona hapa, nimecheka hapa sitting room kama mtoto. Akasema unaona drama unazowafundisha sasa leo wamekuigizia wewe. Kwa kweli najivunia Fred. JB alikuwa ananiuliza siku moja, mbona Fred anakutaja sana? Nikamwambia nilikuwa mwalimu wake wa directing. Kwa hivi kama kuna credit amepewa Fred, tunashukuru. Lakini pia tumekuja na wahitimu mbalimbali waliomaliza TASUBA wako huko. Wasimame waliokuwepo wahitimu wa TASUBA. Kama mna opportunity muone. Kama Fred alijifunza nidhamu, ina maana alijifunza TASUBA. Kuna mmoja huyu katoka Mbeya, mmoja katoka Songea. Mwenyewe jana nilikuwa Iringa kifamilia, lakini nikapanda basi lazima nije nimwage Fred. Asante sana JB, asante sana Singo.
Yangu Mtitu, asante sana Ray Kigosi. Tunaringa, tunaringa, tunashukuru mmetimiza ndoto ya Fred. Tasuba tulianzisha ndoto yake, nyinyi mkaisukuma. Asanteni sana.
Asante.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri, Mkurugenzi wa Maendeleo ya Sanaa, wakuu wa taasisi, familia, wafiwa wote kwa ujumla. Mimi kama katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa, BASATA, na sisi ni walezi wa wasanii, jambo hili tumelipokea kwa masikitiko makubwa, manake tunafahamu ndoto ya Fred ilikuwa bado haijaishia hapa, lakini yote haya ni mapenzi ya Mungu, hatuna jinsi. Tumefundishwa katika maandiko kwamba tushukuru katika kila jambo. Baraza la Sanaa la Taifa, hili jambo tukilifikiria tunashindwa tuseme nini, lakini itoshe ule mchango ambao aliutoa uwe ni mfano wa kuigwa kwa wasanii wengine, kwa sababu alama aliyoiweka Fred ni alama kubwa. Lakini zaidi ya hayo, sisi BASATA, Mheshimiwa Naibu Waziri, najua uko unatulea, lakini kuanzia jana na leo unaona umoja wa wasanii unavyozidi kuimarika katika masuala kama haya. Wasanii, jambo tunalolifanya jipongeze sana, na kama Baraza la Sanaa la Taifa tunajivunia katika hilo. Huu ndio umoja unaoonyesha maendeleo halisi ya sekta ya sanaa kwamba imeendelea kwenda kwenye viwango vya juu. Umoja huu ni muhimu, tukimbiliane katika shida na raha. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Ni kuimarika katika masuala kama haya. Wasanii, jambo tunalolifanya jipongeze sana, na kama Baraza la Sanaa la Taifa tunajivunia katika hilo. Huu ndio umoja unaoonyesha maendeleo halisi ya sekta ya sanaa kwamba imeendelea kwenda kwenye viwango vya juu. Umoja huu ni muhimu, tukimbiliane katika shida na raha. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.